Leo hii mpenzi mtazamaji, tutakuwa tuna mada nzuri, mada ambayo itakusogeza sana karibu na Kristo, mada ambayo inaweza ikajibu maswali yako mengi ambayo hata mimi pia nilikuwa nayo kwa kipindi kirefu sana. Mada yetu inasema neema na kweli zilikutana msalabani kumkomboa mwanadamu. Neema na kweli zilikutana msalabani kumkomboa mwanadamu. Mchungaji, ninajiuliza maswali mengi kuhusu hii mada ambayo umehitaji tujadili na mtazamaji wetu, kwa sababu ipo dhana ambayo imejengeka katika maisha ya wanadamu hasa katika kizazi hiki cha sasa, kwamba neema na kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakumbuka katika masomo yaliyopita, mpenzi mtazamaji, tulisema kweli kuwa ndio sheria ya Mungu. Tunaposema kweli tunamaanisha sheria ya Mungu. Kwa hiyo naweza nikatumia neno kweli uelewe kwamba tunazungumzia habari ya sheria ya Mungu. Mchungaji, ipo dhana kwamba kweli na neema kamwe haviwezi vikaenda pamoja. Na kwa maana kama hiyo, kuna kitu kimoja hapa hasa wengi wanasema kwamba hii kweli haina nafasi tena baada ya neema kutokea. Sasa unaponiambia kwamba eti neema na kweli vinaenda kukutana msalabani ili kumkomboa mwanadamu, dhana hii kwangu inayotoka kwako sasa inakuwa inanichanganya kidogo. Hebu unaweza ukaliwekaje hili swala mchungaji? Kwa sababu hayo mambo yapo yanazungumzwa na watu tumeaminishwa hivyo kwamba neema na kweli kamwe haviwezi vikakutana. Sasa wewe unaniambia ili mwanadamu aokolewe eti neema na kweli vinakutana. Hii ipoje mchungaji?
Okay. Katika neema na kweli
Ndio.
inamaanisha kwamba kweli ndio, ukumbuke kwamba sheria ya Mungu ndiyo msingi wa neema.
Aha.
Aha.
Nataka nikuelewe vizuri.
Au unataka kunielewa vizuri?
Ndio.
Unajua kama sheria hakuna haja ya neema.
Kwa nini unasema hivyo mchungaji?
Ndivyo nasema, maana unajua kule kuivunja sheria ndiko kunaleta neema. Neema ndipo inakuja kutukomboa. Sasa kama usingeivunja sheria, haipo sheria, neema itahitajika, nani angehitaji tena?
Neema ingetokea wapi? Kumbe msingi wa neema ni kweli, ni sheria.
Ni sheria ndio msingi wa neema. Sheria inapokuwa ipo ndipo tunahitaji neema.
Neema.
Bila kuwepo sheria basi hakuna neema.
Hakuna neema.
Na Biblia inasema hivyo, sikutayarisha kusoma hapa lakini tungesoma.
Aha.
Inakwambia pasipo sheria hakuna dhambi.
Hakuna dhambi.
Basi kama hakuna dhambi, basi neema haipo. Lakini kama neema tunaihubiri leo tangu Yesu amekufa mpaka leo, ujue kwamba sheria ipo, maana neema msingi wake ni sheria.
Aha.
Ukivunja ndipo neema inafanya kazi.
Mpenzi mtazamaji, kumbe neema na kweli hivi vitu vinategemeana, na ndio maana mchungaji amehitaji tujadili kwamba namna neema na kweli vilivyokutana msalabani na kumkomboa mwanadamu, mimi na wewe, kutoka katika tope la dhambi. Sasa kwa maelezo haya mafupi kwamba neema msingi wake ni kweli. Mchungaji, je, kuna mtu yoyote katika Biblia wa kipindi cha nyuma alizungumza jambo lolote kuhusiana na hivi vitu? Watu kama wakina Musa, Elia, walitamka vitu vyote?
Ndivyo, ndio hapa sasa ndipo tusome fungu hili. Tutaona Musa alitamka Musa.
Musa alitamka kitu. Karibu.
Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka 33,
Kutoka 33.
Kutoka 33 fungu.
Nataka tuangalie kama hawa watu wa zamani pia nao waliitaja.
Okay.
Kutoka 33 ndio fungu la ngapi mchungaji?
Ndio. Na fungu la 13 mpaka 22.
13 mpaka 22.
Musa alizungumza na Mungu akaomba, akataka utukufu aone utukufu wa Bwana.
Utukufu. Fungu la 20. Umesema mpaka fungu la ngapi mchungaji?
22.
Fungu la 21 linasema, Bwana akasema, Tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Fungu la 22. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita.
Okay, naona Musa aliomba kitu cha ajabu. Anasema vitu viwili vinazungumzwa hapa, neema na utukufu.
Neema, neema, neema.
Neema na utukufu. Utukufu tumesema ndiyo sheria ya Mungu.
Sheria.
Ndio haki. Anazungumza anasema, Bwana, kama kweli nimepata neema, basi unionyeshe na utukufu wako, kwa sababu hivi vitu viwili vinakwenda pamoja kama nilivyosema. Anasema, nitajuaje kwamba kweli utatembea na sisi? Basi naomba, unasema nimepata neema, basi unijulishe na uende na sisi, unijulishe utukufu, ni uone utukufu wako, alafu nitembee nawe.
Unajulisha.
Kama sivyo hatuendi sisi peke yetu, sitakubali kuenda kuwachukua watu hawa. Sasa unaona pale anavyosema Mungu akamweleza, akamhakikishia kwamba nitapita, alafu utaona utukufu wangu.
Nitapita.
Neema na utukufu vinakwenda pamoja.
Vinaenda pamoja.
Hebu sasa tulisome hili fungu ambalo linakuonyesha sasa kwamba Mungu alipita akasema, we Musa, jifiche kwenye mwamba, maana ukiniona utaangamia.
Kwenye mwamba. Hautaishi.
Lakini ujifiche pale, nitakapokuwa nimepita nitafunika usinione, lile utaniona huku nyuma. Anasema utaniona nyuma wakati mtu akiniona uso wangu anasema hawezi akaishi mwenye dhambi.
Hawezi akaishi. Ila Musa anaomba utukufu.
Yeye anaomba basi nionyeshe utukufu wako niuone. Ndio akasema sasa nitaupitisha utukufu huo. Hebu sasa tusome fungu jinsi alivyopitisha uone.
Kabla hatujaona utukufu alivyoupitisha mchungaji, mimi nina swali.
Ndio.
Bado nina ile dhana.
Ya.
Yapo mazungumzo mengi na watu wameaminishwa hivyo kwamba neema inakuja baada ya Yesu kuonekana msalabani.
Na hapana.
Baada ya kufa msalabani ndipo neema sasa tunaanza kuiona.
Hapana, neema ilikuwepo.
Hawa walioishi kabla ya Yesu walikuwa wakiongozwa na sheria tu.
Hapana, ilikuwepo neema.
Mbona naona sasa hapa Musa anahitaji neema?
Anasema kama nimepata neema, maana anasema Mungu amemhakikishia kwamba nimekupa neema, ndio maana unaweza kuongea na mimi. Sasa anasema kama nimepata neema, basi ndipo nionyeshe na utukufu.
Kwa kumbe si kwamba neema ilionekana baada ya Yesu kufa.
Sio baada ya Yesu kufa.
Neema ilikuwepo muda mrefu
Neema hii ndio ilitupa Yesu. Bila neema kuja Yesu kutuokoa ni neema hiyo. Kwa hiyo wote walioishi wakati uliopita nao wanaokolewa kwa neema.
kwa neema. Kwa hiyo Musa anapotembea na sheria zile, na neema pia ipo inaambatana na yeye.
Kama nilivyosema kwamba sheria ndio msingi wa neema.
Wa neema.
Neema iko juu ya sheria. Hata katika kama kwa sababu tu katika ukisoma katika patakatifu, somo la patakatifu, unakumbuka kwamba kwenye sanduku la agano sheria zilikuwa chini, alafu neema ilikuwa juu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. La agano lile, yeah. Zimewekwa pale ndani.
Unaona, maana yake ule ndiye msingi, sheria ni msingi wa neema.
Ni msingi wa neema.
Bila neema, kama bila sheria hakuna neema.
Tuone hapo utukufu. Musa sasa anapitishiwa utukufu.
Hebu tusome 34 sasa hapo hapo, hiyo kitabu hicho Kutoka 34 fungu la 5 mpaka 7.
Ndio. Kutoka 34 fungu la ngapi mchungaji? Fungu la 5 mpaka 7. Tunaangalia Musa anavyopitishiwa sasa utukufu.
Ndio.
Kutoka 34 fungu la 5 mpaka la 7. Biblia inasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Ndio.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, wenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana na wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Unaona sasa, unaona kumbe anaeleza ni mwenye rehema, mwenye fadhili, mwingi wa huruma. Hiyo ndio neema. Neno hili neema, neno lingine ni fadhili, rehema.
Ni fadhili.
Unaona, ukisema rehema bado unaizungumza neema. Ukisema fadhili, wewe ni mwingi wa fadhili, unazungumza neema. Na anasema mwingi wa ile kweli. Unaona, kumbe hivi vitu vimechangamana katika utukufu, ndio hivyo vitu vimechangamana pale, ni mwingi. Lakini tena amesema hivi, utakumbuka hapa amesema kwamba sio mwenye kumhesabia mtu anayetenda mabaya kwamba hana hatia.
Ndio, ndio. Hana hatia.
Hapana, bado alikuwa na neema kwamba maana yake atakuadhibu kama wewe unatenda atakuhesabia kwamba una hatia.
Atakuadhibu, ndio.
Sio kwamba amesema watu watende wapendavyo, la. Kwa hiyo neema ni msingi na vimeungana. Sasa tunaona kwamba viliungana katika maisha ya Yesu. Alitangaza, ametangaza vitu ameorodhesha vitu vingi hapo: rehema, fadhili, neema, huruma, kweli, mwingi wa kweli na hivi.
Ameorodhesha vitu vingi. Ndio, ndio.
Aha, hiyo ndio ilikuwepo neema hata wakati uliopita.
Ndio.
Tunaona kwamba Musa aliyekuwa ndiye anapokea sheria za Mungu, kulikuwa kuna neema, alijua.
Ndio.
Sasa utasemaje kwamba eti wakati ule walikuwa hawana neema?
Hawana
Neema ndio imekuja, walikuwa na sheria tu. Vilikuwepo vyote hapo, si ameitaja kweli hapo?
Ndio, ndio. Ameitaja kweli, ndio. Kaitaja kweli.
Ameitaja kweli, alafu katoa fadhili au rehema, anataja neema hiyo
Ndio, ndio. Kwa hiyo Musa anapoomba apitishiwe utukufu, hivi sasa ndivyo vinaonekana, ndio tabia ya Mungu.
wa Mungu, ndio tabia yake hiyo.
Kwa hiyo tunaweza kusema utukufu wa Mungu ni tabia.
Ni tabia ya Mungu, tabia ya Mungu, kitu ambacho hapa hakijaonekana vizuri, lakini pale anasema hata mseme, maana atamwangamiza yule ambaye anasema hawezi kumhesabia mtu anayefanya maovu kwamba hana hatia.
Hati. Ndio, ndio, ndio. Hana hatia.
Kamwe hawezi kufanya hivyo, atamwangamiza tu yule ambaye ndio ghadhabu.
Hawezi.
Maana yake dhambi haiwezi kupatana na utukufu wa Mungu kamwe. Lazima kuna ghadhabu, utaadhibiwa. Kwa hiyo hebu tuone kidogo utukufu sasa ulikuwa unakaa wapi, ndio tupate kuona aliweka wapi huu utukufu unaotajwa hapa.
Ndio, ndio. Okay.
Maana hebu angalia Zaburi 93 fungu la 4 mpaka 5.
Ndio, ndio. Zaburi 93. Tunataka tuangalie huu utukufu unakaa wapi?
Sasa utukufu maana yake ni mchanganyiko sasa wa
Vile vitu tulivyoviona katika okay.
kwa hiyo sheria ilikuwepo.
Zaburi 93
93 fungu la 4 mpaka 5.
fungu la 4 mpaka la 5. Tunaangalia utukufu unakaa wapi. Biblia inasema hivi: kupita sauti ya maji mengi, maji makuu, kupita mawimbi ya bahari ya umkayo, Bwana aliye juu ndiye mwenye ukuu. Shuhuda zako ni amini sana, utakatifu ndio uifaao nyumba yako, e Bwana, milele na milele.
Na milele. Utakatifu ule ndio utukufu, jina lingine. Kwa hiyo utukufu na majina mawili, utakatifu au utukufu. Aha. Pale tuliposoma anasema Sabato ni siku ya utakatifu wangu, ana maana siku ya utukufu wake.
Utukufu wake.
Sasa eti utukufu ndio unaifaa nyumba yako. Ndio maana sanduku lilikuwa ndani ya nini? Ya nyumba yake. Ndio ule utukufu pale vimeungana pale juu. Kuna kerubi, makerubi pale, halafu na kiti cha rehema. Chini kuna sheria ya Mungu ambayo ndio kweli, ndio haki.
Mpenzi mtazamaji wa Morning Star Television, nipo na Mchungaji Mwaipopo katika hiki kipindi kizuri ukipendacho. Mada ya leo tunayoangalia ni neema na kweli vinavyokutana msalabani katika kumwokoa mwanadamu. Tulichokiona kikubwa sana ni kufahamu kwamba eti msingi wa neema ni kweli, kwa maana ya ile sheria ya Mungu. Lakini tumeona vitu vingi vya msingi hapa na mchungaji. Tumeona kwamba Mungu anao utukufu ambao huo ni sifa yake kwa ujumla, Lakini kuna jambo jingine kubwa sana tumeliona ambalo hata mimi nilikuwa nina mashaka nalo. Ilikuwepo dhana kwamba eti neema imekuja baada ya Yesu kufa pale msalabani, na hii sheria ilikuwepo kabla ya Yesu kufa pale msalabani. Biblia imejidhihirisha yenyewe kwamba hata Musa naye aliomba neema, lakini ilikuwa ni kabla ya Yesu kufa msalabani. Hebu endelea kuambatana na sisi. Mchungaji, lipo jambo jingine ambalo tunahitaji kulifahamu kwa undani kabisa kuhusiana na hii habari ya neema pamoja na kweli.
Okay.
Karibu.
Sasa tuangalie fungu lingine.
Ndiyo.
Hebu uone Zaburi 26 fungu la 7 na 8.
Zaburi 26.
Fungu la Zaburi 26 fungu la 7 na 8.
Zaburi 26, kitabu cha Zaburi 26 fungu la 7 na la 8. Biblia inasema hivi: ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu.
Amen.
Bwana, nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani ya utukufu wako.
Bado ndio sanduku lile likibeba. Unaona katika juu ya sanduku lile, juu ya sanduku kulikuwa kitu kinaitwa Shekina.
Ndio, ndio, ndio.
Shekina ndio utukufu ulitoka juu hivi.
Aha.
Alafu unatoka wapi? Pale ambapo kwenye kiti cha rehema ambacho kimeungana na sheria ndani ya sanduku.
Sheria ndani,
Muungano huo ndio unatengeneza utukufu.
utukufu.
Utukufu ndio tabia hiyo ambayo ni mchanganyiko wa vitu vitatu: ile kweli, neema, ongeza ghadhabu dhidi ya dhambi.
Ya, mchungaji, kuna vitu fulani hapa ambavyo vipo kwenye mada yetu. Kuna neema na kweli. Hivi vitu tunaweza tukavijadili kwa undani zaidi. Neema na kweli tunaweza tukavijadili
Saa hizi
ya wakati kama huu, wakati tunaendelea na hili somo, habari ya neema na kweli.
ndio,
Yeah.
si ndio? Hapa nimesema, unaona sanduku lile, ukiliangalia lilivyowekwa, urudi tena, likaa ndani ya nyumba ya Mungu, patakatifu pa patakatifu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa pale ndipo uliona makerubi wanaangalia pale, wanachungulia.
Kwenye lile sanduku.
Wamewekwa pale, wale wanawakilisha mabilioni na mabilioni ya malaika wakichunguza neema ikiungana katika tabia za watoto waliofanya dhambi. Wale ambao Yesu anawakomboa. Vitu hivyo ili tupate tunapopata tabia hii, ni vitu hivi viwili vinaungana kwetu katika tabia yetu, ndipo tunakuwa na tabia kama ya Mungu.
Okay.
Yaani sanduku, zile amri 10 zilikuwa ndani ya sanduku, juu yake kiti cha rehema, juu ya kiti cha rehema ndipo utukufu unaonekana. Kwa ni muungano wa vitu hivi.
Ndio, ndio.
Utukufu ule ndio tabia ya milele, ndio iko kinyume na dhambi. Ndio maana Yesu akaadhibiwa pale msalabani kwa dhambi zetu ili tusamehewe.
Na dhambi.
Haikuwezekana kusamehe hivi hivi kwa sababu umekanyaga. Tunapokanyaga sheria ya Mungu, tunakanyaga kila kitu, tabia ya Mungu.
Ndio, ndio.
Vimeungana.
Vimeungana. Ndio, ndio.
Hebu tuendelee hapa katika Zaburi, tuangalie Zaburi 2, Zaburi 85.
Zaburi 85.
Ndio.
Tunaangalia hii neema na kweli, tunaendelea kuifafanua.
Vilikutana msalabani, tuone hapa msalabani.
Vilikutana msalabani. Zaburi
Zaburi 85 fungu la 8 mpaka 13.
85 fungu la 8 mpaka 13.
Ndio.
Biblia inasema hivi: na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam, na watauwa wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Fungu la 9, hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia.
Ndio, hiyo ndio njia ya utakatifu. Hiyo ndio njia ya utakatifu. Anasema vimekutana. Fadhili na kweli vimekutana.
Na kweli.
Nimewambia fadhili ni neema.
Fadhili ni neema.
Vimekutana. Sasa vilikutana wapi? Hebu tuangalie kwamba vilikutana wapi ambapo anasema, maana nimesema msalaba.
Ndio, ndio. Ndio.
Hebu angalia sasa, tuone Yohana 1.
Kitabu cha Yohana.
Yohana 1.
Zimekutana wapi? Hapa tumethibitisha katika Zaburi kwamba fadhili na kweli vinakutana.
Vilikutana wapi? Vimekutana.
Vimekutana wapi sasa?
Ndipo ikatangazwa amani.
Amani.
Amani vilikutana wapi?
Kitabu cha
Kitabu cha Yohana 1 fungu la 14.
Yohana 1, kitabu cha Yohana 1 fungu la 14, kitabu cha Yohana 1 fungu la 14.
Na 4. Ndio.
Biblia inasema hivi, mchungaji: naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yesu alijaa neema na nini?
Na kweli.
Na kweli. Na alipokufa msalabani pale ndio vilio sio vitu vitatu vilikuwa vimetendeka pale.
Ndio, ndio.
Wakati anakufa msalabani ni ghadhabu ya dhambi tulizozitenda sisi.
Kifo cha Yesu pale msalabani ni ghadhabu
Anapokufa pale msalabani, ghadhabu dhidi ya dhambi.
dhidi ya dhambi, yeah.
Badala ya kutuangamiza sisi, Mungu akaepusha, akaipata yeye mwenyewe muumbaji wetu.
Akaipata yeye, ndio.
Lakini amekwambia alijaa neema na kweli.
Na kweli.
Kwa kumbe ndio anasema utukufu ndio tukawa tunauona.
Tunauona utukufu. Kwa hiyo tunapouona utukufu ni kwa sababu neema na kweli vimeungana.
Na kweli vimeungana. Na tunapomwona Yesu ananing'inia pale msalabani, ndiyo ghadhabu ya dhambi, ghadhabu ya dhambi.
Ndio. Mchungaji, ubarikiwe. Mimi nimefurahi sana.
Ndio wapendwa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anayetenganisha sheria na neema ni kwamba bado hajafahamu vizuri.
Na neema hajafahamu, hajapata maarifa.
Jifunze, tupate maarifa vizuri, tujifunze vizuri.
Ndio, ndio.
Na shetani ndiye anapenda watu wasijue hicho. Kwa nini anapenda sana? Unajua, tangu wakati anaasi, wazazi wetu wameasi, shetani alikuwa anatangaza, kwa sababu yeye alifukuzwa mbinguni na malaika zake.
Ndio. Ndio, ndio.
Anasema Mungu hana huruma, hana neema, hana msamaha. Ukifanya dhambi tu wanakuangamiza.
Anakuangamiza.
Sasa Yesu akakanusha alipokufa msalabani pale, anasema hapana, Mungu ana rehema, neema na kweli.
Na kweli
Ndio tabia yake, vikiungana na ghadhabu dhidi ya dhambi. Sasa anakufa kwa nini? Kwani alifanya dhambi? Hakufanya dhambi.
kufanya dhambi
Ni nini sasa hiyo? Anakufa kwa ajili ya watu ili wapate nafasi zaidi ya kutafakari na kuamua kwa hiari yao vizuri, kutembea na kuipata tabia yake ya utukufu.
ya watu. Haleluya.
Maana tulisoma wakati uliopita kwamba mwanadamu alipofanya dhambi akapungukiwa na utukufu, tukapungukiwa na tabia hii.
Akapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na kama utaona kwamba hata Yesu aliposema kwamba kwenye bustani walipofanya dhambi wazazi wetu, alisema kwamba uzao wa mwanamke utamponda joka, utamponda joka kichwa chake, na uzao wa joka nao utamponda kisigino.
Kisigino.
Lakini kumponda kichwa ndiko kuna maana kumuondoa kabisa uhai asipate.
Ndio, ndio, ndio.
Kisigino si unapona baada ya kusema niliumia lakini nimepona.
Yeah, ila kichwa.
Lakini mtu aponde kichwa chote akivunje kabisa, basi umekwisha na anakwisha. Sasa utaona anazungumza, anasema nitaweka uadui kati ya uzao huu na uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Uadui.
Nani anaweka ili tusipe? Ni huyu Yesu, kwa sababu haitaki dhambi. Kwa neema hiyo hiyo anaweka tuikatae dhambi, tusiipende.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna utata katika dhana ambazo tulikuwa nazo kwamba neema na kweli kamwe haviwezi vikakutana. Tumethibitisha katika Biblia kwamba Utukufu ambao Yesu anatangazwa anapokuja kumkomboa mwanadamu eti ulitokea baada ya neema na kweli kukutana. Tumesoma katika kitabu cha Yohana, tumethibitisha hilo kabisa kwamba utukufu wa mwana wake atokaye kwa Baba unaonekana baada ya neema na kweli kukutana. Kumbe neema na kweli vinakutana msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Mchungaji, kuna jambo jingine la msingi sana ungependa tulifahamu.
Okay, shetani baada ya kuona akadai kwamba Mungu hana neema.
Ndio.
Sasa hana neema wala hana msamaha, hana rehema. Alikuwa anazungumza vibaya, anaharibu tabia ya Mungu, anaeleza vibaya tabia ya Mungu. Na amekaa sasa. Yesu alipokuja hapa, alipokufa pale, akining'inia pale, uongo ule ukadhihirika kwamba kumbe Mungu ana rehema.
Ukadhihirika
Unaona, amekufa kwa ajili ya dhambi za watu wote.
wote.
Alafu bado alipotembea duniani utukufu wake ukaonekana kwamba neema ilikuwa imejaa ndani ya Yesu na kweli. Kwa hiyo ukweli, neema ya Mungu sio kwamba nani leo amegeuka, amegeuza sasa lingine sasa kwa watu.
Huyu
Huyu shetani huyu amegeuza leo, anawaelekeza watu kwamba Mungu amekuwa na neema sana, kwa hiyo sheria haina maana.
neema imeongezeka sana, kwa hiyo sheria haina maana.
Imekuwa kubwa zaidi, kwa hiyo sheria hazina haja tena. Huo ni uongo.
Uongo.
Yesu alijaa neema na kweli na akaitii sheria ya Mungu, na kwa sababu ya ghadhabu katika tabia hii ya utukufu wake ule aliyoonyesha, kuna kitu cha kughadhabikia pia na dhambi. Ndio maana dhambi ya watu wake akafa pale msalabani.
Msalabani.
Alikuwa anakufa kwa sababu ya ghadhabu ambayo ingetuangukia sisi. Hakukuwa na hakugeuza neema, hakubadili tabia yake. Kwa hiyo tabia ya Mungu, neema na kweli, ongeza hiyo ndio ya milele, huwezi kuitoa. Na kwa hiyo mtu anayekwenda kinyume na sheria ya Mungu ataangamizwa tu.
Ndio, ndio.
Kama amepewa muda huu wa rehema kwamba Bwana, sasa neema umeipata, umesamehewa dhambi zote za ujinga, sasa uende katika njia ya utakatifu ili uunganishe neema na nini na vitu vitatu vinakuwa katika maisha ya wale wanaokombolewa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yesu anakuza vitu hivi vitatu ndio tutafikia ukamilifu.
Vitatu. Mtu anapokuwa anakombolewa,
Anapokombolewa. Kwanza neema, mbili kweli ambayo ni sheria ya Mungu, tatu kutoipenda dhambi.
neema, kweli, sheria ya Mungu, dhambi.
Hivi vitu ndio vinatakiwa kukua kwa watoto wake wanaofanana na Mungu.
Aha.
Tukisema mtu amefikia ukamilifu, achane na dhambi kabisa, siipendi. Ndio maana nilizungumza kutakaswa.
Ndio, ndio.
Kutakaswa ni kutengwa na dhambi, kuwa na tabia yake Mungu.
Kutengwa.
Lakini Mungu neema yake inatupa tuichukie dhambi. Hairuhusu kwamba tufanye uovu, hapana. Inaturuhusu kwamba Mungu ameacha sasa ameiondoa. Haiondoki.
Haiondoki.
Ukisema ameondoa, maana yake una maana ameondoa sheria ya Mungu, una maana ameondoa neema, haipo na haipo neema ya Mungu. Itakaa wapi sasa wakati ameondoa sheria? Huo ni uongo wa shetani. Shetani anadanganya ulimwengu. Hebu tuone kitu kingine.
Ndio, ndio. Yeah.
Hii kweli ndio haki.
Kweli.
Hii kweli ndio haki. Ndio haki.
Ndio.
Hebu tusome mafungu kadhaa hapa tuone.
Tunaweza tukajua haki ni nini.
Haki si ndio sheria ya Mungu? Haki ndio sheria ya Mungu. Nimesema sheria ya Mungu unapoitii ndio unapata haki.
Ndio.
Hebu tuone, labda tuone, tuhakikishe.
Haki.
Hebu tuhakikishe ile haki kwamba ndio nini. Tusome katika kitabu cha Warumi, Warumi 6 kuanzia fungu la 15.
Kitabu cha Warumi.
Warumi 6 kuanzia fungu la 15.
Warumi 6, Warumi, kitabu cha Warumi 6.
Tupate kuelewa neema hii haki ni nini.
Hii haki. Kitabu Warumi 6 fungu la 15.
Warumi 6 fungu la 15 na kuendelea, tuanze kusoma hapo.
Okay.
Tasema
Utaniambia.
kwamba hapo hapo.
Asante. Warumi 6 fungu la 15 na kuendelea hapo. Biblia inasema, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni Naomba nirudie hapa mchungaji.
Hebu rudia, hebu rudia.
Fungu la 16 anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yeye mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Unaona? Utii ndio unaleta, ndio inaitwa haki, ndio unaleta haki. Utumishi wa dhambi tunaleta mauti.
Unaleta mauti,
Wale wanaoitii sheria, unaposema urudi kwenye sheria, ndio maana yake ndio kuwa mwenye haki sasa.
unaleta haki.
Unakuwa mwenye haki ukiitii sheria. Anasema yule anatoa utumishi wa uasi kwa sheria ya Mungu ni mauti, anaitafuta mauti. Na yule ambaye anatoa utumishi kwa utii analeta haki.
Haki.
Utii ndio unaoleta haki. Utii wa sheria yake, wa mapenzi yake. Hiyo ndio hapa ambayo tunataka tulikuwa tunasoma mafungu kadhaa. Wote waliookolewa wanakuwaje? Ndio nataka sasa tujue swali.
Ndio, ndio.
Wanakuwaje wanaookolewa?
Ndio, ndio, ndio.
Hebu usome uone Zaburi.
Kitabu cha Zaburi.
Tuanze kwanza Isaya 42.
Kitabu cha Isaya,
Isaya 42 fungu la 21.
Isaya 42. Kitabu cha Isaya 42 fungu la 21.
Fungu la 21.
Biblia ina maneno haya. Isaya 42 fungu la 21. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Unaona, akapendezwa na haki yake, kwa hiyo akaitukuza, kwa sababu hiyo ndio haki, akaitukuza sheria na kuiadhimisha.
Ndiyo, ndiyo,
Tutaona mbele kidogo kwenye masomo kama tunavumilia wote wasikilizaji na watazamaji, hili jambo tutaliongelea mbele zaidi.
ndiyo. Okay.
Kumbe kuitukuza sheria kwa kupendezwa kuitukuza sheria ni kwa sababu akaitukuza sheria, anasema akapendezwa na haki, akaitukuza sheria, kwa sababu haki ndio hiyo sheria.
Sheria. Ndio sheria.
Ehe. Hebu tuone sasa Zaburi 40.
Kitabu cha Zaburi.
Zaburi 40 fungu la 8.
Kitabu cha Zaburi 40.
Fungu la 8.
Zaburi 40. Kitabu cha Zaburi 40 fungu la 8.
Fungu la 8.
Kitabu cha Zaburi 40
Fungu la 8.
fungu la 8.
Ndio.
Biblia inasema hivi: kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Aha, unaona wenye haki, hii haki ndiyo sheria. Anakuambia kwa maana sheria yako iko moyoni mwangu, napenda sana, nafurahia kutenda mapenzi yako, na sheria yako iko moyoni.
Ndiyo, ndio. Moyoni mwangu
Huyo anayesema maneno alikuwa nani huyu? Ni Yesu.
ni Yesu.
Ni Yesu ndiye anasema alipoishi hapa duniani sheria ya Mungu ilikuwa ndani yake. Ndio akatembea kwa kufuata sheria, ndio akaitwa mwenye haki. Hakuwa mwovu, hakuwa mdhambi. Wote ambao wanamfuata Yesu, hatimaye sheria ya Mungu inakuwa ndani ya mioyo yao. Hebu tusome Zaburi 37.
Zaburi 37 fungu la ngapi?
Zaburi 37. Fungu la 31 na 32.
31, 32. Zaburi 37 fungu la 31 na 32.
Mafungu mawili. Ndio.
Biblia inasema hivi: sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki umvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
Oha, wako ni marafiki wa shetani hao. Lakini mtu wa Mungu, eti sheria ya Mungu iko wapi? Iko, anasema iko moyoni mwake.
Moyoni.
Sheria ya Mungu mpaka iandikwe moyoni mwetu. Sisi tuwe sanduku lile lililobeba haki.
Ndio, ndio.
Hiyo ndio haki.
Ndio, ndio.
Hebu tuone fungu lingine.
Yeah.
Isaya.
Kitabu cha Isaya. Isaya. Kitabu cha Isaya. Tunaenda vizuri mchungaji, tupo wote kwa pamoja.
Tuko okay.
Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Isaya
Isaya 51
51, kitabu cha Isaya 51.
fungu la 4 mpaka 8.
Isaya 51 fungu la 4. Isaya 51 fungu la 4 mpaka la 8. Biblia inasema hivi: Sikilizeni, sikilizeni, nisikilizeni mimi, enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautumainia mkono wangu.
Amen.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama mavi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitaanguka, haitatanguka.
Haitatanguka.
Nashukuru. Nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Nani anajua haki? Soma.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
Aha.
Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Maana nondo itawala kama mavi, na funza atawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele, na wokovu wangu hata vizazi vyote.
Hakuna kutanguka. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu.
Hiyo ndio sheria ya Mungu.
Huwezi kusema ni mwenye haki wakati sheria ya Mungu haijaandikwa ndani ya moyo wako.
Na ikitokea mimi naishi katika hiyo sheria alafu ukanikashifu,
Anasema hivi, usiogope, usiogope, watachakaa wote hao, watachakaa. Lakini anasema usiogope, sheria yangu haitatanguka, haki yangu ni itakuwa ya milele. Unaona? Tena anasema ninyi nisikilizeni, ninyi mnayojua haki, sheria yangu iko mioyoni mwenu.
Haki.
Wana sheria wenye haki iko moyoni, huiachi. Unakuwa sanduku lile ambalo lilikuwa nakaa Waisraeli wakibeba. Mungu sasa hataki, sisi ndio hekalu lake, tunabeba sheria hii, inakuwa ndani yetu, inatuongoza, ndipo haki tunatenda matendo ya haki, tunafuata sheria hii takatifu.
Mchungaji, kuna kitu ambacho nataka nikiulize hapa. Najua muda unatutupa mkono, lakini kuna jambo la msingi ambalo nataka nifahamu.
Sawa sawa. Sawa.
Anasema msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao, maana nondo itawala watu, itawala kama mavi, na funza atawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele.
Haitaanguki. Maanake kutakuwa na tatizo liko mbele yetu hapa. Watu watatoa dhihaka, watatudharau, watapuuza kama wakati una, kwa sababu utakuwa na sheria moyoni mwako, shetani atachukia.
Kwa sababu ya kuwa na haki, kwa sababu ya kuwa na sheria, kuna watu watadhihaki.
Shetani akichukia, anawachochea watu wote wanaokuzunguka wakuchukie, watakuchukia, wakudharau na kukudhihaki.
Wakuchukie na wafanye dhihaka na wewe.
Lakini anasema usiogope, maana wewe uko na tabia ya Mungu, na Mungu atatoa ulinzi kwa yeyote atakayekuwa na haki.
Kwa yeyote. Ndio, ndio. Yeah.
Hebu tusome sasa fungu letu la mwisho.
Tunapoenda kuhitimisha sasa. Ndio.
Angalia Isaya 4,
Kitabu cha Isaya, Isaya 4, kitabu cha Isaya 4, ndio, ndio.
Isaya 4 fungu la kwanza na
Kitabu cha Isaya, Isaya 4, mchungaji, Isaya 4 fungu la kwanza mpaka la ngapi mchungaji?
anza fungu la kwanza mpaka la 6.
Mpaka la 6. Isaya 4 fungu la kwanza mpaka la 6.
Ndio.
Biblia inasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri, lenye utukufu, Na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wao hao binti Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya
Kuteketeza.
kuteketeza. Nashukuru nimefika mpaka 6.
Umefika 6.
Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku.
Aha.
Kwa maana juu ya utukufu wake itatandazwa sitara.
Amina.
Kisha kutakuwa na hema kuwa uzuri wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua.
Oh, unaona kutakuwa na makundi mawili.
Ndiyo, ndiyo.
Tunaelekea sasa mwisho.
Ndiyo.
Mwisho dunia inakokwenda sasa hivi tutagawanyika eti makundi mawili.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Biblia inaposema mwanamke inamaanisha makanisa.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa fungu la kwanza lile tumeisoma inasema wanawake 7.
Yeah.
Ana maana kanisa namba 7 ni takatifu, na maana kitu kamili.
Ndiyo.
Wote ambao wamepotea, ambao wanamtumikia, wameikataa sheria ya Mungu, watakuwa ndio wameelezwa kwamba wanawake 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona pale wanasema kwamba tutakula chakula chetu wenyewe, tutavaa nguo zetu sisi wenyewe, ila tuitwe tu kwa jina.
Chetu ndiyo. Zetu wenyewe. Ila tu tuitwe kwa jina lako.
Basi ndio hasa ndio kitendo kilichopo leo sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Ulimwengu mzima utagawanyika, utakuwa kwenye wanawake hawa 7 ambao wao hawataki nguo ya Yesu, hawataki chakula cha Yesu, neno lake.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo amri 10 ndio chakula chao. Wao wanasema tu tuitwe tu kwa jina, lakini chakula ni kitakuwa chetu wenyewe.
Jina lako. Sisi tuitwe Wakristo.
Hatuna aha, umesema vizuri.
Kwa sababu jina lake ni Kristo.
Ni Kristo.
Kwa hiyo tuitwe kwa jina la Kristo.
Tuitwe tu wa Kristo. Lakini sasa ila chakula tutakula cha kwetu.
Kwa maana ya neno.
Hataki neno la Mungu ambayo ndio chakula cha uzima. Alafu tutavaa nguo yetu wenyewe. Hataki tabia ya Mungu ya utukufu.
Hawataki tabia ya Mungu.
Sasa nasema kundi lingine waliookoka wako pale.
Ndiyo.
Kundi lingine umesikia pale anasema utukufu, ataweka ulinzi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tunasema kwamba watawadhihaki, watajaribu kuwatukana na kuwadharau, lakini wakijaribu hata kuwaangamiza, lakini Mungu atawalinda.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Anaweka sitara. Sitara maana yake anaweka ulinzi.
Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kuambatana na wewe katika hili somo zuri. Tulichokuwa tukiangalia na kujadili kwa ujumla sana, kwa upana mkubwa sana, tulikuwa tukiangalia habari nzuri sana kwamba neema na kweli vinaenda kukutana katika msalaba kwa ajili ya kumkomboa huyu mwanadamu. Na tumeona hapa mwishoni kitu kizuri sana ambacho mchungaji amejadili pamoja na sisi. Mchungaji, kuna jambo moja hapa ambalo ninahitaji kulifahamu kwa undani zaidi na kwa ukubwa zaidi. Tumesoma kitabu cha Isaya 4 fungu la kwanza mpaka la 6 pale Biblia inaposema kwamba kuna wakati fulani ambapo wanawake saba watahitaji kuitwa tu kwa jina lake Yesu. Hii inakuwaje mchungaji? Na kwa nini wafike sehemu wajiite kwa jina la Yesu tu? Ni kitu gani ambacho hawakitaki mpaka waitwe tu kwa jina la Yesu?
Wana mambo matatu. Hawataki neno la Mungu.
Hawataki.
Sorry, sio matatu, mawili.
Aha.
Hawataki neno la Mungu.
Okay.
Wanataka mapenzi, wafanye mapenzi yao wenyewe. Sheria yao wenyewe wanayotunga wao wenyewe. Sheria ambayo ni ya kibinadamu ndio wale wanaikubaliana nayo hiyo. Ile ya Mungu anaposema nguo hatutaki, hata tutakuwa na nguo yetu wenyewe, Wanamaanisha pia kwamba watakuwa na tabia yao wenyewe, hawatataka tabia ya utukufu ya Mungu.
Unaposema nguo unamaanisha nini? Hawataki nguo.
Ndio utukufu ule.
Aha, utukufu wa Mungu.
Ni tabia, namaanisha tabia.
Aha.
Nguo ni tabia.
Ni tabia.
Chakula ni neno la Mungu ambalo lenye kumpa uzima. Hebu tusome fungu moja katika kitabu Mathayo 1,
Mathayo 1.
Mathayo
Kwa hiyo hawa watu hawataki neno, hawataki vazi,
4:4. Hawataki neno la Mungu, hawataki tabia ya mbinguni.
tabia ya mbinguni. Wanachohitaji wenyewe waitwe tu kwa jina la Yesu, kwamba sisi ni wake Kristo,
Waitwe Wakristo wakati hawamfuati, wala Wakristo hawataki kumuiga wala kumwangalia, hawataki.
lakini neno lake hapana, wala tabia.
Ndio, hebu soma Mathayo hiyo.
Kitabu cha Mathayo,
Mathayo 4 fungu la kwanza mpaka
kitabu cha Mathayo 4 fungu la kwanza, fungu la kwanza mpaka
fungu la kwanza mpaka 4.
fungu la kwanza mpaka la 4.
Tusome
Mathayo 4 fungu la kwanza mpaka 4.
mpaka 4, tusome.
Biblia inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Unaona, anasema mtu, anasema shetani alileta jiwe, anasema fanya mazingaombwe, fanya muujiza, jiwe ligeuke kuwa mkate.
Ndiyo, ndio.
Yesu anakataa kwamba mtu haishi kwa mkate tu, lakini anaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani?
Kwa mkate tu cha Mungu.
Sheria ya Mungu, amri 10 ndio chakula. Kumbe ndio iliyotoka kwenye kinywa cha Mungu.
Cha Mungu.
Japokuwa wengine wanasingizia, wanasema sheria za Musa, sheria za Musa, wakati Biblia inaainisha vizuri mambo haya. Neno aliyoshuka Mungu kuongea hapa kwenye mlima Sinai ndio anayolisema kwamba watu wanaishi kwa kula kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Alafu wao hasa wanawake saba wanakataa hilo neno hilo, hawataki. Wao watakula chakula chao, na chakula chao cha udanganyifu ambacho Yesu hakukisema hakitawapa uzima hata kidogo.
Watakula chakula chao.
Watakufa na kufa milele pamoja na shetani. Alafu wanasema watavaa nguo yao, maana tabia.
Tabia, watakuwa na tabia yao wenyewe.
Ukikataa kula neno la Mungu, tabia utakayotoa ni nyingine, sio ya Yesu. Katika kitabu cha Ufunuo, hebu tusome Ufunuo
Ufunuo.
16 fungu la 15.
Kitabu cha Ufunuo.
16 fungu la 15.
Ufunuo 16 fungu la 15.
Fungu la 15.
Biblia inasema hivi. 16:15, maandiko matakatifu yanasema, tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
Mavazi wanaotaka wanasema sisi hatutaki mavazi kutoka kwa Bwana wetu huyo, tuitwe tu.
Ule utukufu.
Ndio tabia ya Mungu hawaitaki.
Ndio, ndio, hawaitaki.
Kwa hiyo anasema hivi, muda tunaposogea huko, anasema heri yule anayeandaa asije akaonekana na yuko uchi.
Ndio.
Maana mavazi wanayoyatafuta hayawezi kukinga uchi. Wanatengeneza haki yao wenyewe, ambayo kama wazazi wetu walishona majani, wakashona majani wakajivika, lakini Yesu Bwana alipokuja kwenye bustani ya Eden pale, wakaonekana wako uchi, wakakimbia, wakaanza kujificha. Majani yale hayakuwaficha, walitengeneza vazi la kwao. Ndio hilo onyo tunapewa katika kitabu cha Ufunuo. Yohana anasema kwamba heri yule anayekesha akaangalia mavazi yake, maana usije ukaonekana ujali mavazi ukaona uchi.
Ndio.
Ukitafuta vazi hilo unalotaka ni la haki yake Kristo.
Haki ya Kikristo.
Ndio maana tunasema somo hili jamani ni haki yetu. Yesu Kristo ndiye haki yetu.
Haki yetu.
Maana yake lazima vazi unalotaka kuvaa litoke kule. Ukikataa unatafuta haki yako mwenyewe, unatafuta vazi litakuacha uchi wakati anashuka hapo.
Ndio, ndio. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kulifafanua ili somo kwa undani zaidi.
Tukihitaji uelewe na kufahamu kiundani zaidi kwamba kuna wakati neema na kweli vinakutana. Ili mimi niliye mdhambi niokolewe, ni lazima neema na kweli vikutane, ambavyo ni sifa kubwa kwetu sisi. Tunapaswa tujivunie vitu kama hivyo. Tunafurahi sana kuwa na vitu kama hivyo katika maisha yetu kama wanadamu ambao tu wa dhambi. Wakati huu mzuri tupo na Mchungaji Mwaipopo katika hiki kipindi kizuri ambacho ni upendeleo wa pekee sana kukipata, na ni vitu ambavyo ninatamani sana tuendelee kuvipata. Ninafurahi sana kuendelea kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki kizuri. Labda mchungaji, kuna wakati ambapo mtazamaji labda anaweza asielewe. Anaweza asielewe kwa undani zaidi na kwa upana wake zaidi kwamba kuna kitu kimezungumzwa katika maandiko tulipokuwa tunasoma kwamba je, sisi wanadamu tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema imekuwa kubwa? Kuna fungu tumesoma pale katika Warumi kwamba je, tudumu kutenda dhambi kwa sababu neema imekuwa kubwa kwetu? Na kuna watu wanajenga hizo dhana kwamba kwa sababu neema imezidi kuwa kubwa sana kwetu, basi tuendelee sisi kutenda dhambi. Hivi vitu viwili, mzee mchungaji, unaweza ukaviwekaje kwamba tuendelee kutenda dhambi kwa sababu eti neema imezidi kuwa kubwa kwetu? Kwa sababu tumeona neema na kweli vinaenda kukutana msalabani ili sisi tupate wokovu. Je, tuzidi sasa kutenda dhambi ili neema izidi kuwa kubwa zaidi?
Neema ikiwa kubwa kama fungu linalosema vile, kadri neema ikiwa zaidi, basi utatenda haki.
Ndio.
Lakini unaposhindwa kutenda haki, unatenda ya kwako, unavunja sheria ya Mungu, sio neema kubwa. Ni unafilisika neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakuokoa, inaokoa. Inakuwa si kwamba tuendelee kutenda, inatufundisha kutenda haki. Jambo hili tutalipata mbele, tutaliona mbele.
Lakini ndio.
Neema haipotezi mtu kwamba kwa sababu neema ikizidi basi ndio amri za Mungu zinaondoka.
Au atende dhambi zaidi
Hapana, hapana, kwamba utende dhambi zaidi.
kwa sababu neema imekuwa kubwa tena.
Hiyo sio neema sasa. Hiyo sio neema. Neema inamuokoa mtu asitende dhambi, inambadilisha mtu awe mtoto wa Mungu.
Ndio.
Tena hebu tusome fungu.
Ndio tusome. Yeah.
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana, tunaposogea sogea mwishoni, waraka
Wa kwanza wa Yohana 3.
wa kwanza wa Yohana, kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la ngapi mchungaji?
Fungu la 4 na kuendelea.
Fungu la 4 na kuendelea. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 4 na kuendelea, tunapoenda mwishoni mwishoni sasa wa kipindi chetu.
Usome mpaka 10. Ndio.
Fungu la 4 linasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Kila kae ndani ya nani?
Ya Mungu, ya Yesu hatendi dhambi.
Ndani ya Yesu. Ukikaa hutendi dhambi.
Kila atendaye dhambi, naomba nirudie fungu la 6.
Kwa nini? Rudi.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Endelea.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Endelea mpaka 10.
Fungu la 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi. Uzao gani huu wanaosema?
Uzao wake unakaa ndani, hawezi kutenda dhambi.
Na aha.
Anatoa sababu kwa nini mtu hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu uzao wake unakaa ndani. Ni uzao gani huu? Maana yake mwana wa Mungu anakaa ndani yako.
Mwana wa Mungu anakaa ndani.
Akikaa ndani yako mwana wa Mungu, huwezi kutenda dhambi.
Utatenda dhambi.
Dhambi ni uwe mtumishi wa dhambi wakati Yesu yumo, ndiye anakufanya uwe mtumishi wa dhambi, ndio kuokoa.
Hauwezi, huwezi.
Aha, endelea kumalizia fungu la 10.
Ya tunapokimbizana na muda sasa. Fungu la 10 inasema hivi: katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao, mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapoenda anasema mwisho katika hili lipi? La kutotenda dhambi na kutenda dhambi. Watoto wa shetani wanaonekana na watoto wa Mungu wanaonekana.
Haleluya.
Watoto wa Mungu wanaitenda sheria, hawezi kutenda dhambi, maana Yesu yumo amejificha, yuko ndani yao, anawaongoza kutenda haki.
Ndio.
Lakini ukisema sio Yesu, ni mapepo. Kama unasema eti sio Yesu, Yesu anapokuwemo anaishinda dhambi, ndiye aliyeng'oa, anaondoa.
Haleluya. Amina. Mchungaji, nakushukuru sana.
Barikiwe sana,
Ubarikiwe sana. Mimi nimefurahi, nimebarikiwa sana kufahamu kuwa neema na kweli vinaenda kukutana msalabani ili kunikomboa mimi. Mimi kwa kweli nimefurahi sana na nimefarijika sana kufahamu hilo. Mpenzi mtazamaji, ni furaha ya pekee kufahamu kwamba ili nikombolewe mimi, neema pamoja na kweli, kwa maana sheria ama haki ya Kristo, vinakutana pamoja pale msalabani ili mimi mdhambi na mdhambi mwingine yoyote apate kuokolewa.
barikiwe sana.
Ni matumaini yangu kwamba utazidi kuambatana na sisi katika vipindi kama hivi vinavyoendelea. Mimi na Mchungaji Mwaipopo tunakushukuru sana kuambatana pamoja na sisi.